Habari za asubuhi mtazamaji wa Sportika Online TV, asante kwa kuendelea kutuchagua kuwa sehemu yako pendwa kabisa ya kuendelea kupata habari za michezo na burudani moto moto zinazokujia kila wasaa. Habari ambayo tunaileta kwako asubuhi hii ni kuhusiana na mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao leo siku ya Jumanne kuanzia majira ya saa 3 kamili asubuhi wanatarajiwa kuwa na maandamano mengine makubwa ya kihistoria kwa ajili ya kusherehekea ubingwa wao ama mataji yao matatu kwa maana ya trebles ambao wamefanikiwa kushinda msimu huu wa 22-23. Ikumbukwe Young Africans jana siku ya Jumatatu walikuwa na mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, mchezo ambao ulipigwa huko katika uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga, ambapo Dar es Salaam Young Africans walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao la Kennedy Musonda, na kuifanya timu hiyo sasa kukusanya mataji matatu kwa msimu huu wa 22 na 23. Ikumbukwe Dar es Salaam Young Africans msimu huu waliuanza kwa kushinda taji la ngao ya jamii baada ya kuifunga Simba Sports Club, lakini mara baada ya hapo walitwaa. Naam, ikumbukwe msimu huu klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans walifanikiwa kutoa ubingwa ama walianza kutoa taji lao la kwanza kabisa la ngao ya jamii mbele ya mtani wao wa jadi Simba baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 katika mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu soka Tanzania bara, mabao ambayo yalifungwa na striker mkongomani Fiston Kalala Pele Mayele. Lakini mara baada ya taji la ngao ya jamii, Dar es Salaam Young Africans walifanikiwa pia kushinda ubingwa wa kombe la ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya kukamilisha alama zile 74 ambazo hazikuweza kufikiwa na timu yoyote kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo ubingwa huo waliutwaa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Lakini mara baada ya huo jioni ya jana siku ya Jumatatu walifanikiwa pia kushinda ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation baada ya kuifunga Azam FC bao 1-0, hivyo kukamilisha mataji matatu ambayo wamefanikiwa kuyashinda kwa msimu huu wa 22-23. Lakini ukiachana na mataji hayo matatu ambayo Yanga wamefanikiwa kushinda katika msimu huu wa 22-23, Yanga pia katika mashindano ya kimataifa waliwakilisha nchi katika mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika kabla ya kutolewa na kushiriki katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo katika mashindano hayo ya kombe la shirikisho barani Afrika Young Africans wamefanikiwa ama walifanikiwa kumaliza katika nafasi ya ushindi wa pili mara baada ya kupata matokeo ya jumla ya sare ya mabao 2-2 dhidi ya USM Alger kutokea nchini Algeria katika michezo miwili ya fainali, Yanga wakipoteza kwa mabao 2-1 katika mchezo wa mkondo wa kwanza kwenye dimba la Benjamin Mkapa kabla ya kushinda kwa bao 1-0 kwenye dimba la huko Julai 5 nchini Algeria. Lakini Yanga walipoteza kombe hilo kwa matokeo ya kikanuni yale kutokana na faida ya bao la ugenini ambao walipata Usma ama USM Alger. Hivyo kwa msimu huu kwa ujumla wake Young Africans wamefanikiwa kukusanya medali 4: medali ya ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, ushindi wa pili kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, medali ya ubingwa ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation, lakini pia wana medali ya ngao ya hisani ama Community Shield. Huu ukiwa ni miongoni mwa misimu ya mafanikio zaidi kwa Dar es Salaam Young Africans mara baada ya kushinda ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara na kukabidhiwa kule jijini Mbeya. Young Africans Jumamosi iliyopita Walifanya parade kubwa kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere mpaka makao makuu ya club, ambapo kulikuwa na surprise mbalimbali ikiwemo wasanii mbalimbali kutumbuiza akiwemo msanii Rayvanny. Sasa mara baada ya ubingwa ambao wameutwaa siku ya jana pale Mkwakwani Tanga, Young Africans leo hii wametangaza wanakwenda kufanya parade kubwa na ya kihistoria ambayo pia itaanzia maeneo ya Karume kuanzia majira kama ya saa 3 hivi asubuhi na kumalizikia makao makuu ya Dar es Salaam Young Africans Jangwani, ambapo msanii Diamond Platnumz anatarajiwa kuwa guest of honor ama mtumbuizaji wa mwisho kabisa ama mtumbuizaji maalum katika tukio hilo. Hii ni Sportika Online TV. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali.